Makocha wamjadili Benchika. Hii habari ipo upande wa michezo na burudani.
Makocha gani tena hao?
Makocha.
Yaani hapa sasa makocha wanaozungumzwa hapa labda kidogo kidogo.
Ni wapi hao?
Makocha wazawa wamemzungumzia kocha mpya wa klabu ya Simba Benchika, wakishauri uongozi pamoja na timu hiyo kumpa muda zaidi ili aweze kubadili timu hiyo na kufikia mafanikio wanayoyatarajia.
Ndio.
Hawa makocha mazawa ni akina
Hao ni makocha ni wazawa.
Wazawa.
nani?
Hasa hapo ndo wazawa, si ndo tunawafahamu.
Akina Mgunda.
Wakina Mgunda hapo, wakina Matola, hao ndo wazawa.
Akina Matola. Wako wengi.
Nani usimsahau kocha mzawa nani? Minziro.
Minzi.
Mwambusi, Charles Boniface Mkwasa.
Mwambuzi.
Boniface Mkwasa
Mkwasa. Makocha wazawa hao.
Wamkubali.
Na wengine wengi ukiacha akina Father K, akina Lipande.
Hivi Manuma sio kocha.
Yule sio kocha.
Sio kocha.
Yule siku tukizungumza kuhusu TFF, usiache kumtaja, hifadhi hiyo.
Manuma.
Takuwa naye. Sasa huyu Benchika, mimi naomba kwa kweli nimpongeze.
Okay.
Amefika tu na vikao.
Na wachezaji
Tena vikao vizito.
Kule kwetu sisi tunaita kocha la vikao.
Kocha la vikao.
Kocha la vikao.
Hapo vikao walivyokaa, hakuna kiongozi wa timu pale, wako wenyewe tu kama benchi la ufundi na wachezaji wako pale.
Na wachezaji.
ni kawaida.
Kocha la anza na vikao.
Lakini hiyo ni kawaida. Yaani we Brown, unapopata nafasi ya uongozi sehemu,
Ndio.
Ndio.
sasa unapopata nafasi ya uongozi sehemu, unakutana na timu mpya.
Ndio.
Kama ni kiongozi lazima ukutane nao watu, ufahamiane nao majina yao,
Ndio.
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 upate mawili matatu kutoka kwao na maisha mengine yaendelee.
Ndio.
Ndio.
Yaani hapa
Kwa hiyo iko sahihi kabisa Benchika
Benchika.
ni
kuzungumza na wachezaji wafahamiane bana.
ndio.
Asikie wao wana maoni gani, wanasemaje, maisha yaweze kuendelea. Wewe unataka asikae kikao?
Yaani hapa sasa kule kwetu tunasema kocha la waweka kati. Kocha la jadili na.
Hapa.
Kocha la yajenga.